Amen.
Amina, semeni amina.
Can you say amen?
Semeni amina.
The Word of God says in Psalms chapter 33.
Neno la Mungu lasema katika Zaburi 33.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bible says in verse 9,
Biblia yasema mstari wake wa 9,
it says, "For he spake and it was done.
maana yeye alisema ikawa,
He commanded and it stood fast."
na yeye aliamuru ikasimama.
And in verse 1 it says, "Rejoice in the Lord, O ye righteous, for praise is comely for the upright."
Mstari wa kwanza asema, pigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Lakini wamenyamaza hapa. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The word of God says, praise ye the rejoice, O ye righteous.
Neno la Mungu linasema furahini enyi wenye haki.
There are things that makes us to rejoice in this place.
Kuna vitu ambavyo zinatusababisha tufurahie mahali hapa.
And one thing we say this morning,
Na kitu ya kwanza tulisema hii asubuhi,
well, one thing he said this morning,
kitu moja alisema asubuhi hii,
he sent his word.
alilituma neno lake,
And his word,
na neno lake likafanya nini?
thank you, Jesus. And Psalm says here,
Na katika Zaburi anasema hapa,
he spake.
alinena
And what happened?
na nini kafanyika?
It was done.
Na ikawa.
I love the word of God here.
Na alipenda neno la Mungu hapa, anapolinena
When he speaks it, yani it's done. It's done.
inafanyika, inakuwa.
And he said, it shall not come back to me what? Void.
Na alisema haitanirejelea nini?
It's from the word, it comes from the mouth of God.
Bure. Inapotoka kwenye kinywa cha Mungu imeshafanyika.
It's done. Say it's done.
Semeni ishafanyika.
What is it that you want the Lord to do?
Ni nini wewe unataka Mungu aifanye?
Say it's done.
Sema ishafanyika.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Oh yes, it's a great day for us here.
Ndio, kwa kweli ni sikukuu kwetu siku hii ya leo.
He said, therefore rejoice.
Anasema kwa hivyo furahini.
For what? For the praise is comely for the upright.
Anasema maana kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo.
And he said, for he spake and it was done.
Anasema alinena na ikawa,
He commanded and it stood fast.
akaiamuru na ikasimama.
You know the word fast there?
Unajua neno imara kwa haraka.
Yeah, imara, yes, you're right.
Imara.
Praise God. I can also read and say it stood very fast.
Naweza soma pia na kusema lilisimama kwa haraka.
Fast kwa haraka sana. Praise God. It stood fast and fast.
Alisimama imara kwa haraka.
Yeah, sasa gani ilianzia imara kwa haraka ama haraka kwa kisha ikawa imara. Thank you, Jesus. I'm not saying you are wrong. We are trying to understand it here.
Amen.
He speaks
Anainena na inafanyika.
and it is done. I want us to believe the word of God here.
Nataka tuliamini neno la Mungu asubuhi ya leo.
And then he commands and then it stands fast.
Alafu anaiamuru, alafu inasimama imara kwa haraka.
Oh yes, that's the word that the Lord has sent to our lives.
Hiyo ndilo neno ambalo Mungu ametuma kwenye maisha yetu.
That is what I want to hear in my life.
Hiyo ndio nataka nisikie katika maisha yangu.
And the word of God said this morning in Isaiah
Na neno la Mungu limesema asubuhi ya leo katika Isaya
that it shall accomplish whatever needs to be done, he shall accomplish.
ya kwamba itatimiza chochote kinahitajika kufanyika, itatimiza.
Hallelujah. And it shall do what?
Haleluya. Na itafanya nini?
It shall prosper.
Na itafanikisha.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, say amen.
Semeni amina.
What a wonderful day.
Ni sikukuu kiasi gani?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, We need to hear some testimonies. We have some testimonies
Tunataka tusikie shuhuda kama kunazo
of what the Lord spake and it was done.
ya kile Mungu alichonena na kikafanyika.
Time for testimonies.
Wakati wa ushuhuda.
Okay, thank you. Welcome.
Karibu sana.
Thank you. Praise God.
Sifu Mungu.
Let me also take this chance to thank God
Acha pia na mimi nichukue hii nafasi nimshukuru Mungu
for what He did to me some few months ago.
kwa kile alichonitendea miezi kadhaa iliyopita.
Some few months ago,
Miezi kadhaa iliyopita,
the prophet of God, Father Charles, was ministering to us
nabii wa Mungu ndugu Charles alikuwa akituhudumia kule Joska,
there at Joska. Oh, Joska or Tala? Yeah, Tala.
kule Tala.
Yeah, so I had some, my knee has been itching, has been imekuwa ikiniuma kwa muda. Then ili happen, ilianza hivi. Time of Corona, nilienda home. So I used the motorbike to go home.
Nikatumia pikipiki kuenda nyumbani.
So when I was there at home,
Wakati nilikuwa kule shambani
doing my some errands there, here and there,
kufanya kazi zangu hapa na pale,
it happens that I fell down.
nikajipata nilianguka.
Then my knee ikagongwa na mawe. Acha niseme kwa Kiswahili ndio niharakishe. Goti langu likagongwa na mawe na jiwe. So I never knew that it was that bad. Then I went home. Nikaenda nyumbani. Baada ya muda, I think siku mbili hivi, goti ikaanza kufura. So ikabidi niende check up. Kufika kwa hospitali, daktari akaniambia mfupa iliumia, ile mfupa ya goti. So akaniambia ingekuwa mzuri kama ungekuja mapema, at least tungekupewa dawa ambayo ingerejesha hiyo maumivu kwa haraka, lakini kwa hivyo hata hivyo tutakupea dawa. Akaniandikia dawa na sindano ya siku 3. Lakini sikuenda siku 3, walinidunga moja na nikaenda nikienda. Kwa sababu uchungu iliacha kusikia. So after some few months ikaanza kuniuma. So tungeimba hapa kwa kanisa, baadaye naenda nikichechemea. So ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo. Then when you are there at Tala, the prophet of God prayed for me. And some of you saw. So when he prayed for, aliponiombea, ikapona instantly. Hadi nikasahau. So jana when I was in my, wakati nilikuwa kazini, I just got to remember, I think God made me to remember that God healed you. Kwa sababu nilisahau na nikasahau kabisa. So I was trying to write in WhatsApp. Then I said, no, this one I had to say in the church. God healed me completely. And some of you those who know, maumivu ya goti sometimes inaweza kosa kupona. Because anasemaga sijui mafuta inaisha ama sijui, I don't know, something like that. But this one of mine ilipona kabisa na ikapona. So I really thank God. I really thank God. That is what God did to me, and many things I've been doing, but that was the one I say I should share with you. Thank you.
Thank you, Jesus. Let's thank God for that.
Asante Yesu, tumshukuru Mungu kwa hilo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes I hear some testimonies of things that brethren have gone through,
Wakati mwingine nasikia ushuhuda ya zile vitu wandugu wamepitia, na nimezipitia pia nami.
and I have gone through them. Hata pia mimi nishaumwa na magoti hadi nikashindwa ni nini itafanyika.
Pia ndugu ashaipigwa, he has ever had a knee injury.
Na nikaambiwa ati kwamba ati magoti haiwezi pona. Sasa vile amesema ndio nakumbuka, kumbe hata mimi niliponywa nikasahau.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's thank God for his healing.
Tumshukuru Mungu kwa uponyaji.
Hallelujah. He sent his word and it healed us.
Alitutumia neno lake na likatuponya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Yes, this chance is still open for another testimony.
Nafasi bado iko wazi kwa ushuhuda mwingine.
There are people who God don't do anything, or they are waiting for the time.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Zena au Grace, nimeokoka. Aha, ninaongea kuhusu yale ninayapitia, lakini zaidi ya yote nasema Kristo ni Bwana. Naongea kuhusu mapito ya gari yangu. Nimepita katika mapito ya majukumu ya gari ambapo nilikuwa nimeomba Mungu sana nikifanya kazi nipate gari la kazi na hilo gari liweze kusaidia wazazi wangu. Na kwa kweli Mungu akanibariki, lakini kukakuwa ni mapito. Lakini katika mapito nashukuru Mungu kwa sababu katika mapito ninapata ushindi. Juzi nilipokuwa Moloti, niliingia katika huduma, nikahudumiwa. Nikakumbuka mchungaji alisema hatutatoka mahali pale kama Mungu hajatutendea jambo. Nilishukuru sana nilipotoka, niliona Mungu akitenda jambo, ambapo nilipata wateja walikuja kwangu wakaniomba gari. Baada ya kuniomba, nilishuhudia mchungaji mmoja alikuja kuniomba gari aende nalo Moloti. Alipofika nalo alihudumika katika neno na tukarudi. Then after that hao wahuduma wakakuja kwangu wakaniambia, mama, tunakuomba gari lako. Nikamwambia hamna shida, nitawapatia gari langu mfanye kazi. Baada kumbe lilikuwa ni majaribu. Lakini nikajua kwamba tuliambiwa hatutatoka pale kama Mungu hatatutendea miujiza. Walipochukua gari walienda nalo kutoka tarehe 23 to tarehe 5. Kweli walilipa vizuri kama 50,000, nikafurahia sana. Lakini kumbe kulikuwa na mapito. Lakini kwa sababu nilisema neno la Mungu lazima lisonge mbele, lazima ling'are katika moyo wangu, kwa sababu nilipata kanisa la ukweli. Ninashukuru sana mtumishi wa Mungu, Prophet Winza. Umenisaidia sana katika huo wokovu, umenisaidia sana katika majukumu yale niko nayo. Hakika nimeona mkono wa Mungu kwa sababu walikuwa wamechukua gari langu kupitia njia ya kuiba. Lakini ikawa ninaomba sana. Hawa ni vijana wamechukua, lakini wewe Mungu ongoza mahali pale wako. Huo ushuhuda ninatoa kwa sababu Mungu alilinda gari yangu, vijana walikuwa wauawe na gari langu lichomwe. Lakini Mungu akalilinda gari na nikaona mkono wake. Kwa hivyo ninasema ni asante, nilipoingia katika neno la ukweli nimeona ukweli. Na Bwana awabariki, na tutazidi kusonga.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We are being told in the morning
Tumeambiwa asubuhi
that there are things that come,
ya kwamba kuna vitu ambazo zinakuja,
that the only thing that you need is the strength to go through.
ya kwamba ile kitu ambacho unahitaji tu ni nguvu ya kustahimili,
Because the Lord will not take them away.
kwa sababu Mungu hatakuondolea.
He wants you to go through them, and He will give you the strength to go through them all.
Anataka uyapitie na atakupatia nguvu ya kustahimili yote.
Hallelujah.
Haleluya.
There is coming a bringing forth and there is coming a budding.
Unakuja kuzaliwa na kuchipua maua.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
So we keep on believing the word of God.
Basi tuzidi kuamini neno la Mungu.
That's how God gets his glory.
Hivyo ndivyo Mungu anapata utukufu wake.
Takes you through and then you come and glorify him.
Anakupitisha na anakuja kukutukuza.
I want you to think about this, brethren.
Nataka mtafakari hili wa ndugu.
If everything maybe was like the Garden of Eden before us, how will God be getting glory?
Kama kila kitu ingekuwa tu kama shamba kule Edeni, Mungu angekuwa anapata utukufu wake kivipi?
If everything, I know sometimes you can pray and you want things just to be still and normal in your life.
Najua wakati mwingine tunaweza omba na tuseme mambo yote yakuwe yamenyooka katika maisha yako.
You will even forget that there is God who exists.
Pia hata unaweza sahau Mungu ana yako.
Let's thank God because
Tumshukuru Mungu kwa sababu sisi ni wale ambao wanamuomba na kumwabudu Mungu mchana na usiku.
we are a kind that praise and worship God in the daytime and in the night. That means when the things are good and when the things are not good, we still keep on praising God.
Hiyo inamaanisha mambo yakiwa mazuri na mabaya, wakati wote tunamsifu Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Yes, hallelujah.
Haleluya.
One voice. Two more. He stood up fast. Do I know you? This is? He's Kevin.
Praise God.
Sifu Mungu.
I have a testimony
Niko nao ushuhuda.
about last Sabbath.
Ilikuwa kuhusu Sabato iliyopita.
So last Sabbath, after the service,
Sabato iliyopita baada ya ibada,
I went home
nikarudi nyumbani mahali ninaishi.
where I was staying. Then I said, now there's plenty of time, let me take a rest.
Nikasema sasa kuna muda mwingi, acha nipumzike.
I slept
Nikalala.
up to, let's say, around 6.
Nikalala hadi saa 12 hivi.
I received a phone call
Nikapokea simu
from the workplace.
kutoka mahali pangu pa kazi.
He told me, get up, come to where I am, because I want to go somewhere.
Kaamka ukuje mahali niko, nataka kukimbia mahali.
Come help me close, and then you go back.
Uje unisaidie kufunga alafu urudi.
Okay, I went.
Nikaenda.
After reaching there,
Baada ya kufika pale
around 7,
saa 1 hivi,
I received a call from where I was staying.
nikapokea simu kutoka mahali ninaishi.
They told me that the fire broke out
Akaniambia moto ulizuka
and cleared the area.
na ikachoma kila kitu.
Praise God.
Msifu Mungu.
I laughed.
Nikacheka.
I said, now, it's okay.
Nikasema iko sawa tu.
I closed the shop, then I went back.
Nikafunga ile duka nikarudi.
I reached there at about 8.
Nikafika pale saa 2 hivi.
I went where I was staying, it was like a field.
Nikaenda mahali nilikuwa naishi, ni kama ilikuwa kiwanja.
I said, now, I laughed.
Nikacheka tu.
I said, it's gone, it's gone.
Nikasema imeenda, imeenda.
I went, it was, that time was 8.
Huo wakati ilikuwa saa 2.
So the fire stopped at 11 p.m.
Moto ulizimwa saa 5 usiku.
I went to borrow a sleep somewhere from my relatives.
Nikaenda kuomba pahali pa kulala kutoka kwa jamii yangu.
Tomorrow, the following day, I went to work
Siku iliyofuata nikaenda kazini
as normal.
kama kawaida.
Nobody knew.
Hakuna yeyote ambaye alijua.
Then on Monday,
Alafu Jumatatu nikamwambia mwajiri wangu,
I told my boss, on Saturday evening, my house burned.
siku ya Jumamosi jioni nyumba yangu ilichomeka.
He said, it's fine.
Akasema iko sawa.
You have been so difficult.
Umekuwa mgumu sana.
I've been telling you, come.
Nimekuwa nikikwambia kuja
You're not listening.
lakini haunisikizi.
I told him, it's okay.
Nikamwambia ni sawa.
Life must move on.
Maisha lazima yasonge mbele.
I told him again, this Sabbath I will go.
Nikamwambia pia Sabato ijayo nitaenda.
He said, okay.
Akaniambia ni sawa.
Go, another one is coming.
Enda, ingine itakupata. Itafuata.
I told him, it's okay, I'm going.
Oh, mwingine ana moto ingine itakuja.
I told him, I'm going, and today I'm here.
Nikamwambia nitaenda na leo niko hapa siku ya leo.
So be it.
Wache.
Amen.
Amen.
He told me again, this on April, they are Muslims.
Akaniambia mwezi wa 4 kuna Waislamu.
Where I'm working is Muslims are majority.
Mahali nafanya kazi Waislamu ndio wengi.
Told me, why don't you post your Sabbath?
Akaniambia mbona usitilie kikomo kidogo Sabato?
After Ramadan, you can continue.
Baada ya hiyo tutaendelea. Baada ya Ramadhani tutaendelea.
I know this was a Satan.
Tutaendelea. Nikajua huyu ni shetani.
I told them no.
Nikamwambia hapana.
I have already made a decision.
Tayari nishafanya uamuzi.
Praise God.
Sifu Mungu.
And I will go.
Na
Said, okay, if that's your decision, no problem.
Akaniambia ni sawa, kama huo ndio uamuzi wako ni sawa.
But he wasn't satisfied.
Lakini hakuwa ameridhika.
So I told him I will be going every day.
Nikamwambia nitakuwa nikienda kila Sabato.
If you want to do something, you can do.
Kama unataka kufanya lolote wewe fanya.
Praise God.
Msifu Mungu.
Because our God is living.
Kwa sababu Mungu wetu yu hai.
And his Sabbath cannot be paused.
Na Sabato iwezi
Huwezi simamishwa.
fika kikomo. Amen.
Told me, you can even come here and kneel down and pray. God will listen to you.
Akaniambia hata unaweza kuja hapa upige magoti na uombe.
Praise God.
Msifu Mungu.
And today in the morning,
Na leo asubuhi
I opened the Bible,
nikafungua Biblia.
John chapter 4, verse 24.
Yohana 4:24.
Praise God.
Msifu Mungu.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
And those who are worshiping shall worship in spirit and truth.
Na wale wanaomwabudu wanafaa kumwabudu katika roho na kweli.
Praise God.
Msifu Mungu.
And that's all.
Na ni hayo.
That's the kind of heart that I need.
Huo ndio moyo ninaohitaji.
That can say it's okay when everything is.
Ambao unaweza sema iko sawa wakati mambo yana.
See, it's not a simple heart.
Huo si moyo mwepesi.
Umecheka hapo lakini wewe.
You are laughing there but it's you.
I looked at the heart of that brother. I said,
Nimetazama moyo huyo ndugu nikasema,
give me this heart, Lord.
patie huu moyo Mungu.
Amen.
Amina.
One thing I know,
Kitu moja ninajua,
you cannot stand for God and he fails to stand for you.
hauwezi simama kwa ajili ya Mungu na akose kusimama kwa ajili yako.
Even if it comes down to nothing,
Hata kama itafika hata isiwe chochote.
let's just remember the word we just read.
Wacha tukumbuke tu neno ambalo tumelisoma.
He commanded and it stood fast.
Aliamrisha na ikasimama.
It's going to stand, brother.
Itaenda kusimama ndugu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Even if you see like it's down to earth, nothing.
Hata kama unaona imekwisha hakuna lolote,
Remember the word of God here.
likumbuke neno la Mungu hapa.
You stood for the word of God,
Ulisimama kwa ajili ya neno la Mungu.
and the word of God has been spoken,
Na neno la Mungu limenenwa.
and the word of God is spoken here,
Na neno la Mungu limenenwa, linanenwa hapa.
and God commands it here.
Na Mungu analiamrisha hapa.
And when he commands it,
Na wakati analiamrisha, kumbuka,
remember, oh, it will stand fast.
itasimama kwa haraka.
Kwa imara, yani hasa imara.
Imara.
Yes, hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
That's a great testimony.
Hiyo ni ushuhuda mkuu.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Anyone else? Uh-huh. Let's hear.
That God saved him from the fire.
Ya kwamba Mungu alimuokoa kutoka kwa huo moto.
The preacher is saying that
Mhubiri anasema
he was called to go.
aliitwa atoke pale.
Remember, he said there was time, so he decided to sleep.
Nakumbuka anasema kulikuwa na wakati wa kulala.
So he was sleeping.
Kwa hivyo alikuwa amelala.
Then now he received a call.
Alafu akapokea simu.
So the call was to wake him up to get up
Hiyo simu ilikuwa imwamshe aamke atoke.
away from the fire.
Aondokee huo moto.
Maybe some of you don't. Yeah.
Mungu alimtumia mwajiri wake.
God used the boss to save him.
Mungu alimtumia mwajiri wake kumuokoa.
And he doesn't know. Yeah, you see? Yeah, he thinks the devil has set the fire, but God used him to save him from the fire.
Mwajiri wake anadhania ni shetani alituma moto, lakini hajui yeye ndiye alitumiwa na Mungu kumuokoa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, let's thank God for that.
Tumshukuru Mungu kwa hilo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, thank you, Lord.
Asante ewe Bwana.
God does things with a reason, and he knows how he plans his own things.
Mungu anafanya vitu zake kwa na sababu na anajua kuzipanga.
Sometimes you could think maybe It's just a by the way or a coincidence or a luck. There's nothing like that.
Wakati mwingine unadhania tu ni kibahati bahati ama ilikuwa ifanyike.
You don't say, now, bahati mbaya, the boss called me and I went. Oh, bahati mzuri, the boss called me and I... No, it's the way God has planned it.
Ni vile Mungu ameipanga.
Oh, thank you, Lord.
Asante.
Thank you. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
That you could even save our brother. That thank you, Lord, that you could save our brother.
Asante Mungu wetu kwamba ungemwokoa hata ndugu wetu.
Thank you, thank you.
Asante, asante.
Oh, let's stand up and thank the Lord. Thank you, Lord.
Tusimame tumshukuru Mungu.
Thank you.
Asante Mungu, asante Mungu.
Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Lord.
Asante, asante Bwana.
Thank you for saving our brother, Lord.
Asante kwa kumwokoa ndugu yetu.
Thank you, thank you, thank you, Lord.
Asante Yesu, asante Bwana.
Oh, surely our lives are in your hands.
Hakika maisha yetu yako mikononi mwako.
We thank you, we thank you, God. We thank you, Lord.
Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord. Let's say thank you, Lord.
Semeni asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, yes, you may be seated.
Mnaweza keti.
Oh, yes.
Ndugu,
Brother, the word of God is saying,
neno la Mungu linasema ndugu,
it's saying that the life that you have,
ya kwamba ile maisha ambayo uko nayo,
your life, you should be standing when you are receiving that word. That the life that you have, brother,
ya kwamba ile maisha ambayo uko nayo ndugu, na uhai wako
and your life is more precious than all that you lost.
iko na maana sana kuliko vile ambavyo ulipoteza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, yes, thank you, Lord. Thank you.
Ndio, asante Yesu.
Thank you. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And according to the word that we heard this morning,
Na kulingana na lile neno tulisikia asubuhi, na wacha tuliamini
let's believe it. That when His word comes,
ya kwamba wakati neno lake linakuja itatimiza na itafanikisha.
it will accomplish and it will prosper. Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, I just thank God for that.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Anyone with a dream?
Yeyote aliye na ndoto,
Oh, yeah, oh yes. We had a testimony. We're almost being overtaken.
Thank you, Lord.
asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Let somebody to say, thank you, Lord.
Wacha na mtu aseme asante Bwana.
Out of your heart, say, thank you, Lord,
Kutoka moyoni mwako wote sema asante Bwana
for saving that brother Kevin.
kwa kumwokoa huyo ndugu Kevin.
Oh, I thank you, Lord.
Na kushukuru Bwana.
God give his people.
Mungu anawalinda watu wake.
Amen. If you remember me, the time that Brother Vincent said the testimony,
Amina. Nakumbuka ule wakati ndugu Isa alisema ushuhuda
God keep his children.
kwamba Mungu anawalinda watoto wake.
Alichunga watoto wake.
Mungu alichunga watoto wake zamani.
Amen.
Amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
God keep his people.
Mungu anawalinda watu wake.
Oh, I give God glory.
Nampatia Mungu utukufu.
I give God glory.
Nampatia Mungu utukufu.
Amen. The angel of God watch upon his people.
Amina. Malaika wake Mungu anawaangalia kila wakati watu wa Mungu.
Let me go straight to the testimony.
Wacha niende moja kwa moja kwa ushuhuda.
Amen. In the midst of the week, it was on Wednesday,
Amina. Katikati ya wiki, ilikuwa Jumatano,
I was in my own duty work.
nilikuwa kwenye kazi yangu,
And very early in the morning, I meet with some people.
na asubuhi na mapema nikakutana na watu.
Amen.
Amina.
Inside the building.
Na kwenye ile jengo, na hao watu
And those people was calling themselves bishop and apostle, whatever, those names.
walikuwa wakijiita askofu na mitume,
And they were Discussing now the word of God.
Na walikuwa wakijadiliana kuhusu neno la Mungu.
And when they saw me, they called me, young man,
Na waliponiona wakaniita, "Ee kijana, kuja hapa.
come here. This generation, they need to hear the word of God.
Hiki kizazi wanahitaji kusikia neno la Mungu."
And they were a very elder man.
Na walikuwa watu wenye umri wa juu. Mmoja wao alikuwa mzee.
Amen.
Amina.
So he said unto me, you young man, come.
Akaniambia, "Wewe kijana, kuja.
I know the people of this generation
Na wajua watu wa kizazi hiki
does not hearing again what the parents say to them.
hawasikizi wazazi wanachoambiwa na wazazi."
And I obey them.
Na nikawatii na nikaketi, na wakanena, wakanena,
And I sit. And they talk. They talk. They told me you need to believe the word of God.
wakaniambia, unalihitaji kuliamini neno la Mungu.
We need to go on Sunday.
Tunahitaji kwenda Jumapili.
But I keep silent.
Nikanyamaza tu na nilikuwa nikiwasikiza.
And I was hearing them. They brought many Bibles.
Wakaleta Biblia.
Amen.
Amina.
But the time come,
Lakini wakati ukafika,
they were about four.
walikuwa kama wanne,
And they were trying to convince me
na walikuwa wanajaribu kunishawishi niamini injili yao,
to believe their gospel. But we have the only gospel in the land.
lakini tuko nayo injili ya pekee kwenye duniani.
The one called himself apostle told me, the one called himself apostle told me,
Yule ambaye anajiita mtume akaniambia,
because you are the one leading us here,
kwa sababu ni wewe unatuongoza hapa,
make sure you are a good example. We go to the church on Sunday.
hakikisha wewe ni mfano mwema, twende pamoja Jumapili kanisani.
But I keep silent.
Lakini kanyamaza tu.
But it reached a time, the word of God took off.
Ikafika wakati neno la Mungu likachukua.
And I told you people, listen to the word of God now.
Acha niwaambieni watu, sikizeni neno la Mungu sasa.
Amen. And they bring many people trying to open up and down.
Amen. Na wakaleta Biblia nyingi, wakafungua hapa na pale,
But I had no any Bible.
lakini sikuwa na Biblia.
But I preached them to the word of God.
Lakini nikawahubiria neno la Mungu na wakashangazwa.
And they were marveled. Amen.
Amina.
They were so very marveled.
Walishangazwa sana,
What kind of this person?
huu ni mtu wa aina gani?
I told the one who is in me is so great.
Nikawaambia, yule aliye ndani yangu ni mkuu sana.
And those people surrender with their Bibles.
Na watu wakajisalimisha pamoja na Biblia zao, na wakasema tunahitaji hii Injili.
And they say we need this gospel. And on that day I was praying on the morning.
Na hiyo siku nilikuwa nikiomba, nikamwambia Mungu,
And I told God, bring forth thine people here, Lord.
walete watu wako hapa Bwana, okoa watu wako hapa.
Save your people here, Lord. And on the morning, very early in the morning, I meet with those people.
Na asubuhi mapema nikapatana na hawa watu,
And I believe the Lord will go to rule in that side of Kitengela.
na ninamwamini Mungu ataenda kutawala hizo sehemu za Kitengela.
I give God glory.
Nampatia Mungu utukufu, nampatia Mungu utukufu.
I give God glory. Thank you so much.
Asanteni sana.
Let's thank God for that.
Tumshukuru Mungu kwa hiyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Our God rules and reigns
Mungu wetu anatawala na kutamalaki kwa wakati wote.
at all times. Yeah. Any testimony?
Kunao ushuhuda mwingine
We shouldn't be asking whether there is any and then you think and then you stand. It should be bang, come.
tufai kuulizia, alafu unaanza kufikiria, unafaa kuinuka tu.
Thank you. Do we have dream, any dream?
Ndoto yoyote
A dream for the church?
kwa ajili ya kanisa.
Okay. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So we move forth, we go forth.
Tusonge mbele basi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
So we are about to praise God now.
Basi tunaenda kumsifu Mungu sasa.
We are about to praise God.
Tunaenda kumsifu Mungu sasa. Tuko karibu kumsifu Mungu sasa.
Tuko karibu. Yeah, we are about to praise God.
Tuko karibu kumsifu Mungu.
So I want us to be ready to praise God.
Nataka tuwe tayari kumsifu.
You adjust your seats, you put your seats aside.
Tuondoe vitu zetu tuziweke kando.
Then we can have the singers come forth.
Alafu waimbaji waje mbele.